Wananchi, kwanza kabisa ni washukuru Wanatemeke kwa mapokezi haya. Nimesikia sikia mitandaoni huko wanasema kwamba wao si ndo walianza hizi road show za namna hii. Na wakumbusha mwaka 2019 funga mwaka kusanya kijiji, nani anaikumbuka ile? Tulianza Morogoro, hapa Dar es Salaam tulikuwa tunafanya road show, wao baadaye wakaja wakaiga. Walichotuzidi walikuwa wanatumia vispika. Kwa ubunifu pekee waliofanya kwenye road show na matamasha ya hamasa kama haya ni kuongeza vispika peke yake. Lakini haya mambo tumeanza sisi. Tokea lini mguu kazidi kichwa jamani? Kwani hao wametoka wapi? Tulianza sisi wakati wakafuata wao, sio? Sasa bwana, mnajua Jumapili tuna jambo zito. Sisi matokeo huwa tunayapata uwanjani. Tusikilizane kidogo jamani. Sisi matokeo tunayapata wapi? Sisi hatutumiagi njia za panya kupata matokeo. Sisi tunaamini ya kwamba wachezaji wetu, viongozi wetu, sisi mashabiki kwa pamoja tukienda tukiungana tunapata matokeo. Ndio maana tumekuja. Hatuharibu viwanja vya watu kwa kuchoma moto. Hatutii aibu sisi taifa. Sisi hatujawahi kwenda, hiyo aibu haijawahi kutukuta. Unalipa wachezaji mishahara mikubwa, uwanja wa watu ule mngechoma ili taifa, si tungekuwa deni kubwa sana hili. Huko ni kukosa kujiamini. Sasa sisi kwa sababu tunajua nyie mpo, tunawasihi sana mkate tiketi mapema ili mje. Lakini kubwa na mwisho zaidi, Afrika kuna vilabu viwili vinaongoza kwa wanachama. Kuna Zamalek na Al Ahly. Hawa ndio wanachama kuanzia 100,000 kwenda mbele. Sisi tunakimbiza wanachama 50,000. Ninaamini kama tukiendelea na mwamko huu ambao tuliuonesha mwaka jana, wanachama wengi wakajisajili, tutaweka rekodi ndugu zangu. Kama tulipata wanachama 40,000 tukapata bilioni 1, vipi tukipata wanachama 200,000? Bilioni 3, bilioni 4, sio? Maanake siku gari likishikwa hatutalalamika kwa sababu hela tunayo. Hela ya kutengeneza magari tunapata sisi wenyewe. Si mmeelewa? Haiwezekani timu ina mashabiki wengi namna hii, gari inashikwa gereji, kila mtu anajificha. Kwa hiyo nawaomba kwa pamoja jitokeze kwa ajili ya kujisajili kama wanachama. Kuna wenzangu ambao wamefika hapa na wenyewe wana mengi ya kuongea. Mimi nawaomba sana mkate tiketi mapema. Siku ya Jumapili mzunguko itakuwa shilingi 5,000. Lakini kuanzia leo mpaka Jumamosi Ni shilingi 3,000. Hiyo shilingi ngapi? Hiyo shilingi ngapi? Imagine unakwenda kumtazama Aziz Ki kwa hela ya soda. Hebu tumpigie Engineer Hersi makofi. Huu ni upendo wa namna gani klabu inatoa hivi? Aziz Ki mnamjua, mnamsikia nyie? Yule Mayele mnamjua, mnamsikia yule? Kwa hiyo nawaombeni sana mjitokeze kwa wingi na hii 3,000 hela ya soda. Njooni basi tuje nayo uwanjani kwa ajili ya kuja kusapoti vijana. Na mkurugenzi hapa inabidi wasalimie kidogo wadau.
Kaka, huo ni mtego. Ukiona Aziz Ki anafanya hivyo ni mtego.